There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hey, hey. Huyu mama ni hatari. Huyu mama ni hatari. Kwisha kila kitu. Lakini my people, sikia, sikia, sikia vizuri, hata kama hujaiangalia leo hii angalia, manake kuna kitu hapa, and I'm going to tell you why this woman from the beginning. Mashabiki wa Senior Dave wamekaa wakimwambia, oh, ni kama huyu mama anakutaka DJ Fred, ni kama huyu mama anakutaka, ni kama huyu mama anakutaka. And I want to tell you why wanamtaka sana DCI Fred. Yale yenye huyu mama amefanyia DCI Fred, nimeshangaa. Na penye huyu mama alikuwa anaongea kutoka mwanzo, yani anaongea mpaka unasikia ni kama anaenda kweli kusema ukweli. Lakini mimi nilimshuku kutoka mwanzo. And I told these people, never believe on this person. Wacha kumwamini. Sasa angalia yale, hey, toa nguo, toa viatu, toa nini. But I believe dhabihu ya DCI Fred imemsaidia. Maana hangeweza kupenya atoke kwa nyumba. Kumwona ametoka kwa nyumba mbio, amefuata geti akitoroka. Mimi hiyo ni miujiza yenye nimeona na nimejua kweli Mungu ndiye atakuwa amemuokoa. Na vile nimewaambia from my first video, if mkipenya kutoka hapa in this problem, make sure muachane na kufuata usiasi kwenda, msiwe mnaonyeshwa na mtu eti njoo nikuonyeshe mahali usiesi huko, njoo nikupeleke wala nini. No, hiyo ni kitu nimesema hivyo tangu mapema. And I told Senior Dave, mkiwa peke yenu mumenyamaza, muamue kuenda in a mission, that mission will be very successful. Lakini mkiamua kufuatana na mtu eti njoo nikuonyeshe, hey, haki mtafanyiwa ile mambo yenye hamjaiona. Kama yenye nashangaa DCI Fred amefanyiwa vituko, sijui amelipuliwa nini, yeye ameenda kuangalia kuchungulia ni nini kikampoteza fahamu, ndio yanaanguka chini, ndio yanafanyiwa. Mama ametingisika sasa, mama ndiye ametoa the true color, yaani ile uchawi yake sasa ndio imeonekana exactly. So kabla hatujaenda sana, I want to tell you ni kwa nini huyu mama tangu mwanzo amekaa akimtarget DCI Fred. I want to tell you, tangu mapema kabla hii mission ijaanza, mimi nilikuwa nimekuambia akina Bravo, their target is first of all to finish DCI Fred. And I told you this is simply because wanataka kumwangamiza Senior Dave. Hawataki Senior Dave aendelee na hiyo kazi, maana anawa expose. Na wakaona the best way to do this is first of all to eliminate DCI Fred. Maana wanajua DCI Fred hawezi, yani Senior Dave hawezi kazi peke yake kama hajasaidiwa na DCI Fred. Na wamejaribu sana kuona kama wanaweza muhonga DCI Fred ama wanaweza wakamfanyia nini DCI Fred, lakini DCI Fred amekuwa ngumu na anamtrust Senior Dave kweli kweli. Sasa wameona the only way wanaweza wakamseparate DCI Fred na Senior Dave ni kumuua na kumroga kabisa DCI Fred. Manake walijaribu kwa njia ya kumpa hongo, DCI Fred akakataa, mpaka wakakuja wenyewe wakasema hiyo kimtu tumejaribu kukipea hongo kimekataa, na wanajua DCI Fred hawezi kubali hongo, na kwa sababu walikuwa wanamtarget wamumalize Senior Dave, na Senior Dave hawezi kazi peke yake kama hajasaidiwa, ndio manake wanamumaliza msaidizi wake. And I told you ile siku yenye Bravo amekuja kwa studio ya Senior Dave akaachia Senior Dave bomb, Akaenda na Officer Jared. And I told you the reason why walienda na Officer Jared, hawakuwa wanajua Officer Jared na hawakuwa wanajua DCI Fred. So they were thinking maybe huyu mwenye ameitwa kuja kumsaidia ni yule DCI Fred ambaye wanasikia, ambaye wanamtafuta. That is why wamemtarget kuanzia hiyo siku. Maana wanajua there is somebody who is very powerful ambaye yuko behind Senior Dave. Ndio Senior Dave afaulu katika kile kitu ambacho anakifanya. Tutoke hayo ya nyuma, tukuje hii recently. OCS alikuwa Lamu. OCS mwenyewe ali witness DCI Fred ni mtu mgumu sana. DCI Fred ni mtu mwenye akona msimamo thabiti na ni mtu mwenye anajua chenye anakifanya. DCI Fred alimlazimisha Officer Dennis wapeleke OCS kwa koti hivyo hivyo, lakini Officer Dennis alisirek, maana DCI Fred alijua the moment OCS atafika kotini hawezi akamsidi chochote, lazima OCS atakuwa na makosa. Na hiyo ndio kitu OCS amejaribu sana kung'ang'ana ili asije akaenda kotini, maana akipelekwa kotini hatapatikana na makosa. Na kwa sababu wanajua DCI Fred ndiye na mtu peke yake ambaye uko na ushujaa wa kumface OCS before the court, that is why they want to kill DCI Fred. Wanataka kumumaliza kabisa. That is why. So wherever you are, DCI Fred, hey, I want to believe Mungu amekuokoa. Dhabihu yako ulioenda kurepresent imekuokoa. Maana hiyo nyumba ungetoka. Hiyo nyumba ungetoka. And that is why they have tricked you. And they have made it sure that you two separate. DCI Fred aende huko, Senior Dave abaki huko kando peke yake ili waweze kukaanga mmoja baada ya mwingine. So I don't know also huko mahali Senior Dave ameenda na yeye atakutana na nini? Manake hiyo njia yenye anaenda tena peke yake huko ndio OCS alikuwa. Hao watu wametewa kweli, na walitewa kuanzia mwanzo, wakarogwa kwanza, wakawa hawajielewi. Sasa wamekuja kukaangwa. But I want to believe Mungu hawezi waacha. I want to believe that. Na sasa mtakuja kuamini hata nyinyi wapendwa watazamaji. By the way, mimi nimemwambia Senior Dave, it is better if wangekuwa wanasoma comment zenu, maana haya mambo nyinyi mlisema kitambo, mimi niliwaambia, hata nikiwaambia hii nguo yenye mmeenda kukutana mmevaa nyeusi hivi, this coincidence, it is not good. Angalia vizuri, msije mkaumbuka. Hawakunisikia wao, wakaenda mbele, ama walikuwa already washarogwa. Haya, angalia yale yenye wamefanyiwa. Angalia yule mama penye amewafanyia, yani anataka kuwatoa sacrifice mpaka anasema ameleta sacrifice nono. Sasa sacrifice nono ni DCI Fred. Hey. Mungu amlinde DCI Fred. Sina mengi, I'm coming with a lot kumuhusu huyu hii kitu ambacho kinaendelea. But for now, subscribe, like na pia don't forget to share these videos. Manake sisi kama mafans, sisi kama wenye kuongea, you can bear witness. Haya mambo tumeyasema tangu kitambo. How I wish ingefika kwao mapema, hawangeanguka mahali wameanguka. But anyway, God is there, tuendelee kuwaombea, everything will be okay. Mbarikiwe watu wangu.